Kwa kweli ninayo heshima kubwa sana kutamka rasmi ya kwamba nimefurahia kuwa sehemu ya tukio hili kubwa la kushuhudia namna ambavyo halmashauri ya manispaa ya Geita inakwenda kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa takriban milioni 825, milioni 400 ambazo zinaelekezwa katika kundi la wanawake katika vikundi 11, milioni 400 zinazoelekezwa kwenye kundi la vijana takriban vikundi 4 na milioni 25 zinazoelekezwa kwa wenzetu wenye mahitaji maalum. Sasa ifike hatua twende mbali zaidi, tusiwe viongozi wa serikali tunaotamani kila siku kuzalisha boda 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 boda. Tukaambizana kuna siku itafika boda boda watakuwa wengi kuliko abiria. Kazi itakayoanza kuzaliwa kule kwenye maegesho ni kupangiana zamu. Leo waingie hawa, kesho waingie hawa, leo waingie hawa, kesho waingie hawa. Nikasema hivi, tunatamani kuona halmashauri ya manispaa ya Geita tutoe mikopo mikubwa mikubwa, tuondoke kwenye bodaboda, twende kwenye bajaji, tutoke kwenye bajaji, twende kwenye mabasi. Na nitafurahi siku moja tukikabidhi basi ya aina la Tata kwa vijana. Leo hii tunakabidhi basi ya aina ya Tata. Kwa jinsi ninavyowajua halmashauri ya manispaa ya Geita, ninaamini hapa leo ndio itakuwa siku ya mwisho katika mapumziko kutoa mikopo tukiwa tumejificha. Ninaamini mikopo ijayo, shughuli kama hii tutakwenda kuifanyia aidha soko la Nyankumbu ama soko la Kasamwa Kanyala ama sehemu yoyote yenye mkusanyiko wa watu, tukawaambie wananchi fedha zipo na zinatolewa na zinatoka, watu wananufaika. Sasa wako wananchi ukiwaambia kwamba serikali inawezesha fedha kwa wananchi, wanasema ni maneno tu, ni siasa tu. Kwa nini kila siku tunahubiriana wale wale ambao ndio tumefanikiwa? Kama hapa ninyi si mmeshapata mikopo? Haya, sikiliza sasa mgeni rasmi. Haya, mikopo ipo serikalini na inatoka. Nyie mnajua, na ndio maana mmefanya nini? Mmepata. Kumbe tuwatumie ninyi kama ushuhuda. Shughuli hizi tukazifanyie nje kule pale Nyankumbu, Tata tumeiweka hapo, guta limewekwa hapo, bodaboda imewekwa hapo na hundi imewekwa hapo. Kila mwananchi anapata elimu kwamba kweli fedha zinafanya nini? Zinatolewa.
Baada ya kusikia fursa hizi zipo, tuliamua kutafutana kama vijana, kama madereva. Hususani mimi kama katibu wa madereva mkoa wa Geita, nilijaribu kuangalia madereva ambao ninawafahamu, madereva ambao utendaji kazi wao ni mzuri, nikaamua kuwapa hili wazo ambalo nililipata, hasa baada ya kuona vijana wengi wanawezeshwa kupitia bajaji, pikipiki. Tukaja na wazo kutokana na kusikia hotuba ya mkuu wa wilaya Mr. Hashim Abdalla Komba kusema kwamba vijana tubadilike, tutoke kwenye mawazo ya kukopeshwa bajaji na bodaboda na hatimaye tujikite kwenye kutafuta fursa kubwa, hasa magari. Na sisi tukajiangalia na kujitathmini, ni madereva tena wa magari, wengine madereva wa mabasi, mimi kama mimi dereva wa basi na wenzangu wote, tukaona ni vyema tutoke na hili wazo la kuomba kifaa ambacho ni kikubwa kinachoweza kutuwezesha kumuvu kutoka sehemu tulipo kwenda hatua nyingine. Yes.
Mmekabidhiwa kifaa gani? Jamii inataka kufahamu.
Ya, tumekabidhiwa basi aina ya Tata LP 909. Ni gari lenye uwezo wa kubeba abiria 40. Ni Tata basi.
Katika kipindi cha mwaka wa fedha 25/26 halmashauri ya manispaa imetenga kiasi cha shilingi bilioni 1.385 ikiwa ni asilimia 10 ya mapato ya ndani, na katika kipindi cha robo ya tatu kwa mwaka huu wa fedha 25/26 kiasi cha shilingi bilioni 1 ikiwa ni asilimia 10 ya mapato ya ndani pamoja na fedha za marejesho kilitengwa na kutangazwa kukopeshwa kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wenye sifa. Jumla ya maombi 186 ya mikopo ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu yenye thamani ya shilingi bilioni 8.1 yalipokelewa na kuratibiwa. Mara baada ya kupata maombi yenye thamani ya shilingi bilioni 3 kwa vikundi 120, kamati ilipendekeza kuanza kutoa mkopo kwa vikundi 20 vyenye miradi ya uzalishaji. Hivyo kiasi hicho kilichotengwa kwa uwiano wa asilimia 22442.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.